Leo nilikuwa nazungumza na DPP, alikuwa ananipa taarifa za wale watu waliotubu na wakaachiwa, waliokuwa mafisadi ambao wamerudisha fedha. Mpaka leo walikuwa wamefika watu 138. Wamesharudisha baadhi ya mabilioni ya fedha, na hao 138 wameshaachiwa, wako huru, wameenda kujumuika na familia zao. Na huu ni upendo wa pekee kwa sababu tulitoa msamaha na wao wameupokea msamaha, na sisi tunaushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewagusa wao na kutubu makosa yao na kuomba msamaha. Hawa sasa ni raia wema, wahesabike ni raia wema katika nchi yetu. Ninafahamu kwamba wako wengine ambao walishajitokeza kuomba msamaha, wako karibu 700. Wale wengine 500 na kitu ambao bado dokumenti zao zinachambuliwa, nao wataendelea kuachiwa hivyo hivyo kadiri watakavyokuwa wanarudisha zile fedha, wanaachiwa, na hizo fedha zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, wakiwepo wana Rukwa, wana Katavi na Watanzania kwa ujumla.